Hii viatu tutaanza kukutengenezea in another 2 years. Hii viatu hatutakuwa tunaagiza hatujui kutoka wapi. Tutakuwa tunatengeneza hapa. Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya. Tutakuwa tunatengeneza hapa. Tunachinja ng'ombe, tunachinja wanyama milioni 3 Kenya.
Kila
Hapa mbele, miaka michache inayokuja, utakuwa unalipwa kwa kuwa na miti katika shamba yako. So anzeni kujipanga. Mimi nimejipanga tayari, napanda miti. Women will no longer use jembes to till their land. Government will import between 7 and 10,000 tractors into the country. And I want to promise the country that in the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa, manufactured in Kenya.
My God.
We look like madmen. I am not a madman. Am I a madman? I'm not a madman. Mimi si wazimu. Mimi si wazimu. Na mimi si wazimu. I am not a madman. Kwani mimi ni wazimu? Mimi si wazimu.
What did you just say?
If you want to see swimming lions, how many of you have seen a lion swimming? Go to Lamu. There is a spot in Lamu where lions swim. Lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time, na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja.
Guy.
We will be building a fish landing site at a cost of 100 million shillings.
What is the meaning of that now?
Na nitajaribu sana kujirestrain.
2 days ago, I had interaction with the owner of AI.
Tena mama.
Artificial intelligence.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
And ChatGPT.
Goodbye. Oh my God.
I asked him that Kenya is the number one country in the use of social media
Makofi.
In the world.
That man lies without blinking.
Na huyo mtu na Mungu amsamee, na Mungu amuonee huruma, na Mungu amuonee kabisa, amsimamie kwa nyumba yake.
Mtu ng'ombe yake imekufa kwa kupe ni mtu ya kuongea kwa mkutano?
Mpaka umefanya postmortem unajua ng'ombe ameuawa na kupe.
Si wakati watu wanaongea ananyamaza.
Sasa wewe ni rais unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe.
What is that?
I just don't know. I have some good news for my boda boda friends. Paraffin that is used by our boda boda, we have made sure that the prices don't change.
Jesus!
Tutateremsha bei ya stima pale kwa charging station ya pikipiki zenu mpaka 5 US dollars, which is about 8 shillings. Mmenielewa? Mumeshikanisha hii maneno?
Come again.
If I get the opportunity to run a government, there will be no corruption because there will be no money to steal, because every coin will be used. There will be no coin that will be loitering anywhere for anybody to steal.
When he's not flying, he's planning to fly.
Unaniuliza maswali ati, oh, mbona wewe umeenda hapa, mbona wewe umeenda hapa. Sasa mi nauliza nyinyi, mnaniuliza, time si yenu, miguu ya kutembea si yenu. What? Mko na haja gani mimi mahali mimi ninaenda?
Okay.
I love you back. I do.
I love you too.
Kuna ile ingine
Ni asante. Hata I love you too.
Ruto, I love you.
Mimi nimemea matiti.
This man
in Kimwarer Arror Dam. Which is a flat lie. The money in question is about 7 billion.
A few minutes later.
Do you believe money was lost?
I don't believe any money was lost.
But you said around 2019 that it was 7 billion shillings that was lost. and not the 21 that was being alleged by the deputy, the DPP.
No, I didn't say that. I didn't say that.
Example like
Mpaka Moses Kuria anasemekana ni Mkorino. Sasa na huyu Kasongo atatuonesha maneno. Atuwe Kasongo, unachukua Moses Kuria unaweka yeye kitambaa ya Mkorino, ati unaambia sisi ati Moses Kuria ni Mkorino.
Taguo William Karanja orea wa wheelbarrow.
What's wrong with you? What's wrong with you?
Unajua hata nyinyi watu wa mlima mnajifanyanga saa zingine ati nyinyi wajuaji. Wacha niwaambie msikie. Ni ile tu mnatushindianga tu kitu moja. Hata watoto wengi mko naye ni wakale.
No be juju be that.
Ndio mnajifanyanga tu hapo. Ile kitu mnatushindianga tu ni kwa sababu mkishapata mtoto mnapea jina na anakaa na mama, mnasema ni wenu, la ati namba yenu iko juu. Watoto wengi ni wetu bwana.
Tuko kadi tayari.
Kasongo, wacha nikuambie. Wewe uko na card lakini yako ni red card.
Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
Gazeti limetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Unakaa hapo unasoma hulali, nini wanasema nini?
Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa ni tugunia.
Gakunia William Ruto ni wale watu unapea pesa wakusaidie kunyanyasa Wakikuyu.
Ni tugunia.
Iko jina ingine wanaitwa kudangotume.
Oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui.
And that is why you are crying about cousins. There is nothing you can do. Ukitaka kumeza wembe, meza.
Wewe Gideon.
Mwambieni Gideon Moi awache hiyo upuzi.
The bad news you read in the headline is not the whole story. It is the story to sell the newspapers.
Tulia kidogo. Bwana wacha Ruto. Tunaomba.
Gideon Moi ile maana ako naye pekee amebeba jina ya Mzee Moi. Hana maana ingine.
Tukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe.
Usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake.
Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili.
Tusidanganyane, tuambiane ukweli.
Ni tutam si tutam.
Hii soprano ni bure si bure.
Ni katiba sio katiba.
Ni bonoko si bonoko.
Rais Ruto ni fire si fire.
Ni fire si fire.
Katiba ya Kenya inasema hivi.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Rais wa nchi atahudumu kwa kipindi ya miaka 10.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Wewe mtu kumbavu sana.
Akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruku.
Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga mkono, maagui wetu waliunga mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono.
Alioppose Ruto akiwa deputy. Watu ya Baringo kama mko hapa, pelekeni hiyo kitu kwa hiyo kijana amepotea njia.
I do not need, Amchogas Nguni, I do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake.
Kwenda na gazeti yako. Ama namna gani?
Tunasema safari hii.
Wewe enda peke yako hiyo safari.
Potea wewe.
Sisi na Gideon ajipange, sisi tumejipanga.
Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, nyota hawana, hata akili.
Bora kule sisi ni wajinga sana kama wewe.
You are reasoning like a standard one child.
Wewe umaisikia nikisema nilienda shule, umaisikia nikicomplain. Wewe blala fucking.
Sasa hii soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Sisi hii watu ya standard 2 hii wako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.
Katiba ndio imesema two term, sio sisi.
I still have your number. I'll send you an abridged version.
Of what the constitution says.
Muniwachie, mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema.
Utatoa kura wapi bwana?
Mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu?
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP, ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with.
He doesn't know us.
Na hutawahi kuwa hata chief.
Huwezi simamia hata komiti ya deep.
Wacha hiyo unaringaringa hapo na kuongea maneno mingi.
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term.
Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa?
He doesn't know us.
Tulizeni boli, mambo bado.
Piga moyo konde, Mheshimiwa Rais, pambana na safari.
Kaa gangari.
Kwale mko ngangari.
Kaa gangari.
Sometimes Gachagua says things that I love. He might be bad, but to me, I think I'm going to see him to explain. He's the only one who can speak bold.
Watu wengine walijaribu kuniingilia, "Oh, Rigathi, kwa nini hapana enda kwa barabara, wewe ni muoga." Mimi si muoga, kila mtu najua.
Ni mwoga sana. Ukiona umbwa yenye inapweka mara mingi sana, huyo umbwa ni mwoga sana.
Hii security sector inataka mtu amekomaa kama Saitoti ama General Gaiseri.
Si nyinyi mnajua hata kwa nyumbani kuna umbwa ukisikia kwe kwe kwe, kwanza kama kuna maumbwa wengine wakubwa, ile umbwa muoga ndio anapiganga kelele na ako mbele sana akipiga kelele. Eh? Lakini akiambia hey.
Huyu William Ruto amechukua, amepatia mtoto ambaye ako excited, kazi yake ni kununua viatu.
Huyo Gachagua ni mwoga sana. Unaonanga akiongea, anaongeanga muwahi kuoga akiongea, anazungusha kichwa hivi. Ukiona mtu ni mwoga.
I saw him yesterday. We cannot allow goonism in Kenya. Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself.